Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wenzangu, Wakristo, nawapa salamu zangu nikiamini sisi sote ni wana wa Mungu na tunaamini kwa Mungu mmoja, kuna Mungu mwingine. Na leo hii somo ambao nimeleta hapa, kabla sijaendelea na masomo, ninaomba Mungu Baba wa viumbe vyote, Mungu wa miubi, Mungu muumba mbingu na ardhi, unipe maarifa na akili ya kupeleka hii somo, nisije nikapoteza mabilioni za watu, nisije nikateteresha duniani kwa uongo mtupu. Ewe Mungu nisaidie. Naomba somo ambao nitaotoa hapa kuwe ya ukweli na ya hakika, ambao inaweza saidia mabilioni na mabilioni za watu na wajukuu na watukuu wetu ambao wanatoka nyuma. Ewe Mungu nisaidie. Leo hii nimeleta somo ya hakika, somo ambao utasaidia baadhi ya watu wengi ambao wameteseka kupanda ndege kuenda nchi za nje kwa tiba, ambao wanapanda ndege kuenda nchi za India kwa tiba, na tiba zenyewe tumeziwacha hapa hapa Kenya. Zingine zipo Tanzania. Kama hamtojali, huzi mmea zimeota Afrika mzima. Huu mbegu hapa ambao naonyesha ni mbegu wa mmea wa datura, mbegu wa mmea wa stramonium, Jomsweed, tarumbeta ya shetani, pango la shetani, nyota, lukowe. Kila nchi kuna njia na jina ambao wanauita. Nakusihi mtazamaji wangu, usije ukaitumia vibaya ukapata madhara, ukasema Dr. Talemua ndiye aliyetoa hii somo. Nitaitoa na nitaitoa kwa ufupi, juu najua nikitoa kwa urefu mtazamaji wangu unaweza enda kujaribu na pengine upate madhara makubwa. Hii mbegu ya datura inayo sumu 99% na ni dawa. Hii mbegu inaweza kukulewesha. Hii mbegu inaweza kukutia kichaa kwa siku 15. Hii mbegu ambayo unauona hapa inaweza ikakuharisha mpaka kiwango ambacho huwezi kukusaidiwa. Kabla sijaendelea na masomo, mtazamaji wangu, na kuomba subscribe, finya alama ya kengele ambayo itatokea, share kwa mtu mwingine ili pia apate elimu juu ya maradhi ambao imesumbua baadhi ya watu wengi duniani kote. Mjaribu kushare hii video kwa watu wengi ili wapate elimu, wapate kujitibu wakiwa nyumbani. Mtu ambao hakuna ugonjwa ya high blood pressure, mtu ambao hakuna ugonjwa ya asthma, mtu ambao hakuna ugonjwa ya kansa ambao haujakomaa ndio umeanza, ugonjwa yenye imepoteza mabilioni za pesa za watu. Watu wametumia mamilioni za pesa kwa kujitibu na dawa tunaiacha hapa hapa nchini Afrika. Tunapanda ndege, tunasafiri kwenda India na dawa zenyewe tunaziacha hapa. Sijasema inaponyesha kansa ambao imekomaa. Kama umegundua upo na kansa ambao ndio umeanza, utaimaliza kutumia hii mbegu. Huu mbegu utaishaga vizuri, unaikaranga isiungue na isiive sana.
Na utaishaga na utaichuja na utachukua unga wake ukiwa upo na ugonjwa ya kansa ambao umeanza. Kama ni kansa ya kidonda, chukua unga wake huo, kama umeshachanganya na dawa ambao unaitwa mwashafera na dawa ambao unaitwa mtambulachiro, paka kwenye hiyo kidonda, nyingine tia kwenye maji kiasi kidogo, kunywa. Jaribu kukunywa kutwa mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 14 au siku 24. Hiyo kansa itakuwa imetoweka kabisa na hutawahi patikana na ugonjwa wa kansa tena. Ukiwa upo na ugonjwa ya hathma, chukua hii mbegu, shaga, usichuje, vuta sigara, changanya na matawi ya datura, vuta sigara wake asubuhi na jioni, ukitumia na shina lenyewe pia kwa kuivuta kama sigara. Kwa muda wa siku 7 14, kwa uwezo wa Mungu, hathma itakuwa imeisha kabisa. Na bado natoa taarifa na hatari yake. Usijaribu kuitumia kama haujui. Unaweza kugua kichaa, inaweza kukuharisha kwa kiwango yenye huwezi saidiwa. Inafaa unachanganyiwa na mtu mtaalamu ambao anajua jinsi ya kuichanganya. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.